Watu, lakini kazi itaendelea tu kwa gharama yoyote, kwa vifo vya watu kiwango chochote.
Walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea. Walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomsulubisha walizani wamemaliza, kumbe badala yake injili iliendelea.
Walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea. Walipomuua Yesu walizani wamemkomesha, kumbe badala yake injili yaendelea. Walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua kamanda walijua kazi imekwisha, kumbe badala yake moto wameukoleza.
Walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea. Wakaweka na jiwe kubwa, injili ikaendelea, ili asitoke kabisa, injili ikaendelea. Na walinzi mlangoni, injili ikaendelea, ili akitoka wamukamate, injili ikaendelea. Lengo la kumutesa sana Yesu ni ili wanafunzi waogope, wasiendelee kufanya alichokuwa anakifanya mwalimu wao, lakini kwa vitisho vile vile injili ikaendelea. Kaanza mwizi msalabani kaokoka, injili ikaendelea. Yakachochea moli ya kina Petro, injili ikaendelea. Wakaikaza injili sawa sawa, injili ikaendelea. Na uoga wote ukawatoka, injili ikaendelea. Wakawa tayari kwa lolote, injili ikaendelea. Watakufa kifo kile kile kama alichokufa Yesu.
Aliuawa Stefano na Sauli kaona vema, asijue kumbe yeye ataziba pengo lake. Na kwa hakika kazi alifanya, tena alifanya mara mbili zaidi yake.
Au wawe mbarikiwa, wasijezani wameweza, kaacha vijinga vya moto, injili itaendelea. Tumeshatambua kote ni kufa, tukirudi nyuma twafwa kwa magonjwa ya zamani, mbele pia nako tutakufa,
Maadui.
Hey, hallelujah. Kazi ya baba yetu haitakuwa bure. Kazi ya baba yetu haitakufa kabisa. Kazi ya baba yetu haitapotea kamwe. Hey.
Watakufa watu, lakini kazi itaendelea tu kwa gharama yoyote, kwa vifo vya watu kiwango chochote.
Injili itaendelea,